Na nchi. Akatuita watoto wake, akatuweka ili tuwe watawala katika dunia hii. Haleluya! Kwa hiyo utawala ukaongezeka, mbinguni anatawala na duniani anatawala kupitia sisi hapa, kupitia wewe hapa. Haleluya! Bwana mpigie Yesu makofi. Basi naomba ukae, mtumishi wa Mungu. Anasema wanadamu tuko hapa kwa misheni maalum. Haleluya! Ni kuhakikisha tunaujenga ufalme wa Mungu hapa duniani kama mabalozi wa mbinguni. Si kama watu wananielewa. Wewe uko hapa kwa misheni maalum kuhakikisha unaujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Manake sisi ni mabalozi ambao tumetumwa kutoka mbinguni kuja kutawala, kuja kumwakilisha Mungu katika ulimwengu huu. Kuna kijana ananielewa? Haleluya! Kwa huu ni ufalme. Baada ya kuokoka tu unaingizwa kwenye ufalme. Baada ya kuokoka unaingizwa kwenye ufalme, unaanza kutawala pamoja na Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naongelea habari za ufalme, maana unaweza ukasema sisi tutakuwa wazalendo wapi? Kwa hiyo tuko hapa kwa misheni maalum kuhakikisha huu ufalme unajengeka, huu ufalme unafahamika, huu ufalme unapenya mahali hapa, na watu ambao wanaweza kuujenga na ukapenya ni wewe kijana. Hakuna rika iliyopendelewa kama vijana. Biblia inasema vijana wanazo nguvu, wamemshinda shetani. Kwa hivyo Mungu akaachilia huu ufalme, vijana na wana nguvu na ndio wanajeshi wanaweza kupigana na adui. Haleluya, haleluya! Tuko duniani lakini sisi ni watawala, lakini kwa sababu hatujitambui na ndio maana tuko hivyo tulivyo. Biblia inasema ni Mhubiri anasema inashangaza wana wa yaani watu, lakini wana wa ufalme wanatembea kwa miguu. Inashangaza. Kwa nini? Haujatambua kwamba wewe ni mfalme. Haleluya! Utanielewa tu. Haleluya! Sasa ili uweze kujenga huu ufalme na kupanuka, maana mtawala yeyote ni kuona nchi yake inakuwa na kuongezeka kwa namna zote. Nchi hii ya ufalme ifanikiwe, lazima ipate watu wenye moyo wa uzalendo, na huduma yao, ili ufalme wa Mungu upate kupanuka, upate kuongezeka, upate kustawi, upate kufunika dunia hii. Ni lazima Mungu apate vijana watakaosema tuko tayari kuwa wazalendo na kuipigania Wakasema hapa hatutakuwa na nchi ambayo inaweza kupenya. Unafikiri kwa nini Magufuli alifanya vitu vingi? Kwa sababu ndani yake kulikuwa na moyo wa uzalendo kwenye nchi yake.
Amen.
Haleluya. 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 Sasa tuangalie nini maana ya uzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye kwa vitendo vya dhati anathibitisha mtazamo wake wote kuelekea kwenye nchi yake au kanisa lake au imani yake aliyoiamini, aliyoipokea. Yaani kwa moyo wake wa dhati anaelekeza kwenye kile anachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ana moyo wa dhati na nchi yake, na ana moyo wake unaamini juu ya nchi yake au mahali ambapo anamtumikia Mungu. Wewe ni mzalendo kwa moyo wa dhati. Walipompokea Yesu, wakaanza kumtangaza Kristo, wakaanza kumsemea, wakaanza kuhubiri, wakipanda kwenye magari wanatangaza habari za Yesu, wakitembea, wakiwa ofisini wanamzungumza wa Yuda, mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mteule, mimi ni taifa takatifu.
Ndio. Yes.
Anaongea maneno ya kumtukuza Bwana.
Amen.
Leo tuna vijana wazalendo. Mimi zamani nilikuwa nakaa pale Tabata, nilikuwa TAG, niliokokea huko nikakulia huko. Ilifika hatua wakati naenda kazini, nilikuwa nafanya kazi chuo kikuu pale Mlimani. Wakati naenda kazini nilisumbua kwenye magari. Usifikiri unaniona leo, kuna mahali nilianzia. Nilikuwa namwambia baba, ukisema umuulize kiboko ya wachawi baba yake ni nani, hana. Angekuwa na baba asingefanya vile anavyofanya.
Amen.
Lakini leo mtu akiuliza huyu mchungaji baba yake ni nani, watasema baba yake ni Mayala, baba yake ni Msimbe, kwa sababu nafanana naye.
Amen.
Mtumishi yeyote hatokelezei, kuna mwanzo anaanzia. Yeye mwenyewe anajikubali kwamba nataka nimtumikie Mungu. Mungu nimeokoka, kusudi langu ni nini? Nimejua kusudi, maana nimejifunza, naanza kulifanyia kazi lile kusudi. Nawaambiaga washirika wangu, Mungu hatumii mtu aliyesimama kwenye viwanda, wameacha makanisa. Sikia, shetani ana mbinu, hata walio kwenye ufalme wanamsaidia. Unaenda kazini mpaka Jumapili, wala hujali hata kuingia nyumbani mwa Bwana, unasema niko busy. Okay, endelea kuwa busy, lakini Bwana siku moja akikushika utajua uko busy au hauko busy.
Amen.
Shetani ana akili, asikudanganye mtu. Kumbuka shetani alikuwa juu, alijua siri nyingi sana za Mungu. Vitu vyote wanavyofanya watu wa shetani wamechukua kwa shetani. Kwa anapiga yani hapa yuko kwenye rada. Shetani anajua muda umeisha. Wapendwa, kama ulikaa kama muda upo haupo. Walokole tunakaa kama hapa ni kwetu. Mpendwa, hapa sio kwetu. Sisi ni wapitaji. Sisi ni wapitaji. Anza kutembea na Bwana, maana ipo siku atakudai. Mungu alikupa roho ya uinjilisti, imepotea ndani yako. Mungu alikupa ufagie kanisani, imepotea. Unazurura tu mara huku, ukisikia huku wameita unaenda. Leo makanisani tuna machokola wa kiroho. Alipopotea siku moja akanipigia simu akaniambia, mchungaji, nimefungua kanisa Dodoma. Nyakati hizi sio nyakati za kuzunguka. Vijana wamechanganyikiwa, hawaelewi lipi la kweli, lipi sio la kweli. Tunaijua kweli tuseme, tunaijua kweli tunyoshe, wapotee wenyewe.
Ndio. Ndio.
Tunaongea habari za uzalendo. Haleluya.
Wetu. Hakuna kitu kinachohakikisha agano kama sadaka. Mtu mmoja akasema, kama umekataa kuchinja, umemkataa Mungu. Kila siku tunachinja, tunawaga madhabahuni. Okay, tengefanya mila hii na hii, hizo ndo zinazotuongoza kwenye ufalme. Lakini huyu mzalendo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku, je, wewe mfumo wako wa maisha ukoje kama mwananchi wa ufalme? Tamaduni zako, mfumo wako wa maisha. Je, watu wanabarikiwa? Watu wanavutika na huo mfumo wako kama mzalendo? Maana wewe ni mzalendo, lazima utembee vile Mungu anataka. Lazima uwe na mfumo ule ambao unasababisha wengine waseme kama Mungu ni huyu, lazima na mimi niokoke. Leo sisi tumekufa na tunaua wale wanaotaka kuingia. Maana mtu akikutazama kijana ueleweki, umevaa suruali zimechanika chanika, mpasuo huko mpaka hapa. Ngoja nikwambie, fashion ni uchafu sometimes. Haleluya. Mimi sipendi kuhubiria mavazi, lakini tunaongelea tamaduni zetu. Tuna tamaduni zetu ambao ni mfumo wetu wa kila siku wa maisha. Tamaduni zetu ni kuingia ibadani. Tamaduni zetu ni kuomba. Tamaduni zetu ni kufunga. Tamaduni zetu ni kwenda mtaani kuhubiri Injili. Tamaduni zetu ni kuweka spika sokoni kama vijana. Angalia yule kijana anaongea amelala hayupo. Lakini watu wanalala mwamshe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfumo wako kama kijana kuanzia asubuhi, kama mzalendo wa ufalme, unafanya nini? Jana wakati naendelea kuongea, nilikuwa nasikia uchungu kwenye moyo. Nikasema ndivyo Mungu anavyojisikia uchungu juu ya maisha yetu. Mungu anasema sisi ni chumvi ya ulimwengu, lakini kwani tumekuwa chumvi, tunaunga. Vijana mnaingia kanisani, mnasifu, mnaimba, lakini mnazini. Vijana mnaingia kanisani wa kiume hamuoi, miaka nenda rudi, wadada wako tu hapo, mnawafanyia tu hata wanaisia kwa tamani, hamuoi. Tunajua mtakatifu kumbe anapiga punyeto. Mfumo wako ukoje? Umekuwa ni mtu wa masturbation, unajichua, unakuja kanisani unasema haleluya, lakini umemwaga watoto kwenye choo. Watu, Mungu hatakuwa radhi na wewe. Mungu amenituma nikwambie, geuza mtazamo wako. Umefanya hivyo vitu, na ngoja nikwambie, kama hujui madhara ya masturbation, baadaye utakuwa uzai na utakuwa function vizuri. Kuna kaka mmoja leo ni mchungaji, hawezi kuoa, alifanyaga hivyo vitu kwa muda mrefu. Biblia inasema tamaa ikiwaka heri uoe. Vijana wa kiume, vijana wa kiume mpo? Vijana wa kiume mpo? Haleluya! Ni upi ambao hata majirani zako wanaujua? Wasipokuona wanasema, ah, huyu atakuwa ameenda kanisani. Wasipokuona wanasema, ah, huyu atakuwa yuko mtaani anahubiri Injili. Wasipokuona wanasema, ah, huyo yuko ndani mida kama hii amejifungia naomba. Wako wapi vijana wenye kuleta amsha kwenye ufalme? Vijana wenye moyo wa kumpenda Mungu, vijana wazalendo wanaosema tutakufa na wewe Yesu, kama wakina Stefano. Wako wapi leo? Kanisani ni umbea tu, hawana kazi ya kufanya. Na nikwambie pasta, lakini tusijipe moyo kwamba ni wakina Mwamposa ndio wamekuwa. Mchungaji hajawahi kuzaa, kondoo ndo anayezaa.
Haribika